Kwa hiyo sasa kuna watu walioitwa makhawariji ambao ndio waliosababisha mpaka sahaba Uthmani kuuliwa na sahaba Ali radhiallahu anhu kuuliwa, na ikafikia zama Waislamu kwa Waislamu, bi maana masahaba wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini hasa mzozo mkubwa ulikuwa asili yake ilikuwa ni watu hawa ndio waliosababisha fitna hii. Na makhawariji wamegawanyika katika vigawanyo mbalimbali. Kuna makhawariji ambao ni mashia, ni makhawariji wanahesabiwa hawa. Kuna makhawariji ambao ni maibadhi, pia hao ni makhawariji. Alafu kuna hao wanaojiita mujahidina, pia hawa ndio nini? Ni makhawariji. Kisha kuna Mu'tazila, kuna Ikhwanul Muslimina, si kuna kitu gani? Kwa hiyo wote hawa asili yao ni makhawariji. Sasa mimi si kuwazungumzia hawa mashia, wala nataka kuwazungumzia hawa wanaojiita mujahidina. Ndugu zangu katika imani, vijana au watu wanaojiita mujahidina ni watu wa hatari sana, ambao wamechafua Uislamu na ukaonekana kwamba Uislamu ni dini ya chinja chinja. Ikaonekana kwamba hata mtu akiwa na ndevu au amevaa nisfu sake anaonekana kwamba ni nani? Ni wale wale. Lakini hasa asili yake ni hawa. Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake asema, akiwa anamuelezea huyu Osama akasema, la jazakallahu khaira, Allah asikulipe khairi wewe Usama. Kwa nini naambia umetuletea vijana ambao wanawapiga Waislamu? Na mmoja katika wema aliulizwa, man huwa kharijiyu, ni nani mtu khawariji? Akasema, huwa alladhi idha khalafta ra'yahu sammaka kafiran. Khawariji ni yule ambaye ukienda kinyume na rai yake anakuita kafiri, wa halla damaka, na anahalalisha damu yako. Na haya tuyaona, tuyashuhudilia kwamba khawariji ukipinga rai yake mbele yake wewe ni kafiri, ni mnafiki, unafaa kuchinjwa. Sasa angalia katika madhara walioyaleta. Katika madhara yaliyoletwa na hawa wanaojiita mujahidina ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, katika vita vya Uhudi na vinginevyo, ni kwamba watu walikufa wengi tu, lakini alhamdulillah ni kwamba lile lengo limetimia, au uongo? Leo imefikia mpaka sema kwamba Uislamu, Mtume alipewa utume akiwa Madina, akiwa Maka, lakini Uislamu umefika mpaka Iraki, ukaenda mpaka Misri, leo umefika Uislamu mpaka Tanzania. Na si Tanzania tu, kila sehemu katika dunia Uislamu umefika. Kwa hiyo yaonyesha kwamba zile jitihada zimefika. Kwa hiyo watu walipigana, lakini malengo yalitimia. Sasa hawa mujahidina wanaojiita mujahidina, kuna lengo gani hasa walilolifikia tangu walipoanza kudai fikra kama hizi? Na wanawachuoni waeleza kwamba haifai kumsikiza mtu wa bid'a. Hawa makhawarij ni haramu moja kwa moja, kama alivyosema Imamu Muwaffiquddin kwamba kana salafu yanhauna an mujalasati ahli albid'a wan-nadhari ila kutubihim wastima'i likalamihim. Wema waliotangulia walikuwa wakiwakataza watu wasikize watu wa bid'a, wala kuangalia katika vitabu vyao, wala kusikiza, wala kukaa nao watu wa bid'a. Kwa nini nasema hivi au nimenukuu kauli hii tukiunganisha na kauli ya mwanachuoni anaitwa Muhammad ibn Sirina? Yaelezwa kwamba huyu katika maisha yake tangu ameishi, lam yujib rajulan min ahli bid'a, hakuwahi kumjibu mtu wa bid'a Wala sami'a minhu ayatan min kitabillahi, wala hajawahi kusikiza aya kutoka kwa mtu wa bid'a. Watu wakamuuliza kwa nini? Akasema akhafu an yuharrifaha fayaqa'u fi qalbi shay'un au fayaqa fi qalbi shay'un, naogopa ile aya anayoitoa au ile hoja akaipindisha kukawa katika moyo wangu kumeingia kitu. Kwa hiyo wema wakakataza kwamba mtu hafai kuwasikiza watu wa bid'a. Na hawa sasa, hawa mashehe zao makhawariji ambao wanawahimiza watu, ni hatari kuwasikiza. Imefikia mpaka zama kuna baadhi ya wanawachuoni wakasemaje? Wakasema kwamba ukimwona mtu ambaye anajiita mujahidina au ana fikra kama hizi za mujahidina, huenda kumshtaki katika dola yafaa kisheria. Wakati mwingine mtu anaweza kujiuliza, yaani kweli wewe Muislamu mwenzako umshtaki? Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ulivyokuja umekuja kwa mambo kama mawili au matatu. Umekuja kwa jambo moja tu Uislamu. Uislamu umekuja kuleta maslahi na kuondoa mafsadi, au sio? Eh? Naam, umekuja kuleta nini? Maslahi na kuondoa nini? Mafsadi. Na wanachuoni wakaeleza kwamba yakiwa kuna maslahi makubwa na kuna maslahi madogo, Uislamu unachukua yale maslahi ambayo ni madogo, unaacha yale makubwa. Ndiyo kanuni ya Uislamu. Kwa hiyo kumpoteza huyu mmoja na wengine wakabakia si tatizo, isije ikafika tukakosa bara na pwani. Lakini lau kama mtu kama huyu mutamlea na kumficha, basi ikifikia zama kama ni madhara yakija, nyote mtakwenda. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan, iogopeni sana fitna ambayo ikija haiwezi kuwakuta wale waliodhulumu peke yake, mwema mwovu, nyote mtakwenda. Kwa hiyo tufanyeje? Ndio tukaambia tujiepushe nayo sasa fitna. Kujiepusha, tutaangalia njia ya kutoa lile tatizo. Kama kuna mlango unaitwa saddu dharai. Saddu dharai ni kulinda au ni kuzuia zile njia za kuleta tatizo. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba mtu asikurubie zinaa. Sio ameambiwa asizini, asikurubie nini? Zinaa. Zikakatazwa zile njia za kukurubia nini? Zinaa. Kuchati na mwanamke au kusimama naye pale ukaongea naye ni haramu, kwa sababu moja kwa moja zitakupelekea katika zinaa. Kwa hiyo hivyo hivyo mtu akiwa na manhaji kama ile, yafaa kwenda kumshtaki ili kuzuia shari yake, na kwa hilo unapata thawabu. Na ndio maana katika Uislamu kukawa kuna ile wenyewe wanaita rad, kumbainisha mtu wa bid'a pale anapokosea. Ile ni manhaji ambayo inazingatiwa, kwamba ni mwenendo ambao unazingatiwa, ila tu ni kwamba leo inatumiwa vibaya, inatumiwa vile ambavyo sivyo. Kwa hiyo watu kama hawa wanaojiita mujahidina, hawa makhawariji wa kimujahidina wanaodai kwamba tunataka tusimamishe dola au tunataka tupigane jihadi, hawa watu ni hatari sana kwa maisha yako, kwa familia yako na kwa taifa lako. Kwa hiyo kikubwa ni kuanza kumjua mtu kama huyu na kumwepuka. Na hasa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha mengi. Sahaba mmoja radhiallahu anhu amwambiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amwambia, araaita idha qama alaina umara, Mtume waonaje pale watakapotutawala viongozi? Yasaluna haqqana wa yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana, watakapokuwa wale viongozi wanatuomba haki zetu tunawapa, Kama ni kodi nini nini, lakini zile haki zetu sisi hawatupi. Mtume akasema isma'u wa ati'u lilamiri, wasikizeni na muwatii viongozi, ima awe mwema haswali au anaswali, ni wajibu wako kumtii maadamu hajakuamrisha katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema fa innama alayhi ma humilu wa alaykum ma humiltum, mna nyinyi kile mlichokibeba na wana wao kile walichokibeba. Kwa hiyo Mtume katuamrisha, na kuna dalili nyingi zinazoonyesha umuhimu wa kuwatii viongozi, ima awe kafiri au awe Muislamu, yafaa pale ambapo kwamba kutakuwa kuna maslahi. Na kutoka kwa kiongozi, kutokumtii kiongozi, wameeleza wanawachuoni mambo mawili makubwa. Mojawapo ni pale ambapo watakataza watu wasiswali jamaa, watu wasiswali misikitini. Wanawachuoni wakaeleza kwamba hapo itafaa kutoka kwa kiongozi, kinyume chake haifai kutoka. Na ukitoka sasa kwa kiongozi ndio unaitwa kwamba wewe ni khawarij au unaitwa kwamba wewe ni kharijiyu, unakwenda kinyume na kiongozi. Kwa hiyo watu hawa tunaishi nao na tunawajua. Sasa kama wamjua, unatakiwa umpe nasaha, umwambie jambo hili, ndugu yangu katika imani, sheria imekataza, sheria inatutaka tufanye hivi na hivi ili kuweza kukinga madhara yatakaoukuta umma huu. Lakini utakaponyamaza na madhara yakaja, basi wewe ni wa kwanza kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu umeuona uovu, umeshindwa kukataza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuwatii viongozi ni jambo muhimu. Katika hilo tu Mtume akasema kwamba hata kama katika hadithi Mtume akasema kwamba hawatofaulu watu, la yufliha alqauma la yufliha alqaumu wallau amrahum imraa, watu hawatofaulu watakapokuwa jambo lao wamempa mwanamke. Maana yake kwamba uongozi wakampa mwanamke. Ila Mtume akasema ikifikia daraja hiyo mwanamke akawa ni kiongozi, tunatakiwa tumsikize. Bado hatujaamrishwa kutoka katika twaa ya kiongozi. Katika riwaya zingine Mtume akasema wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun ra'suhu ra'su zabibu. Mtume asema hata kama akikutawaleni mtumwa wa Kihabeshi, yani ukimtazama ule usi wake sawasawa na zabibu, ule weusi. Lakini Mtume akasema hata kama atakutawaleni mumsikize huyo, lakini mkitoka katika toa yake utakuwa wewe ni khawariji na unafaa kutahadharishwa. Kwa hiyo hii ni tahadhari, na siku zote hutuba au kalima inapotolewa inakuwa na mambo mawili makuu, imma litahadhiri au litadhkiri, ima kukumbushwa.